Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV na wakati huu tuko na Chifu Nzobane kama Zomfera Mr. Dominic Salamba. Uhali gani?
Mimi niko vizuri kabisa.
Njema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, bila shaka tumefunga dirisha la usajili kwa msimu huu ambao tayari umeshaanza 2026 2027, na tumeshuhudia timu ambazo tayari zimeingiza wachezaji na wale ambao wametoka tayari. Tumeshuhudia timu zikitambulisha wachezaji kwa namna tofauti tofauti, lakini kuna namna ambayo imeibuka hivi karibuni ambayo imefanywa na Young Africans kupitia msemaji wao Ali Shabani Kamwe. Utambulisho wa Stephane Aziz Ki umeonekana kuwa wa kipekee zaidi, lakini watu wanataka kufahamu pengine utambulisho wa namna hiyo umeshawahi kufanyika Bongo, bado haujawahi kufanyika? Impact ya kile kilichofanyika ni kipi haswa kwako Chifu Nzobane?
Yes, kwanza kabisa nafikiri ni kitu kizuri ambacho tumeweza kufanya analysis na kuweza kukizungumzia, lakini kabla hatujazungumzia usajili umefanyika au hujafanyika, ni vyema tukaanza kumzungumzia huyu msemaji huyu Ali Shabani Kamwe. Unajua kuna wakati hawa ni vijana ambao wamechipukia katika dunia sasa hivi. Unajua kuna eras. Era hii ni era ya kina Ali Kamwe, ndio era yao na wanafanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine sio tu inakuwa ni vizuri kuwasema pale ambako wanakuwa wanakosea tu, lakini wakifanya vitu vizuri watu wanakaa kimya. Kijana anafanya kazi kubwa sana na anatumia akili kubwa. Mimi binafsi siwezi kushangaa kwa sababu toka nimemfahamu mara ya kwanza ni mtu ambaye niligundua ana uwezo mkubwa wa ubunifu na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya vitu viweze kutokea katika udali wa hali ya juu. Kwa hiki anachokifanya ni kama kuprove kile ambacho mimi nilikuwa ninakiona. Akili yake ni kubwa, ana ubunifu mkubwa sana. Unaweza ukaona, achilia mbali tu usajili huu wa mwisho wa Stephane Aziz Ki, tukio lenyewe zima tu toka mchakato mzima umeanza usajili, the way ambavyo alikuwa anatengeneza agenda na story na kuanza kuandaa watu, imepelekea Yanga ndio kuwa klabu ambayo imezungumziwa sana kipindi cha usajili, naweza nikasema kwamba kuliko klabu nyingine yoyote barani Afrika. Wataniambia kwa nini? Kwa sababu sehemu pekee Afrika ambako usajili unakuwa ni hot ni Tanzania. Yaani Afrika nzima, sehemu pekee, nchi pekee ambayo usajili unakuwa very hot ni nchi ya Tanzania. Na hiko kimeweza kuthibitika utaangalia ambacho amekifanya, fuatilia tokea wameanza kutambulisha mchezaji wa kwanza, fuatilia mtiririko wa matukio, fuatilia ambapo walikuwa na posti, ambapo walikuwa wanaandaa watu wao, lakini ambapo walikuwa wanafanya media zote ziweze kuwa tension na kuwaangalia wao. Walifanikiwa. Ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza ajenda, ana uwezo mkubwa sana wa kuzusha mijadala, ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhamisha waves ya mitandao ya kijamii yote ikahamia kwenye klabu ya Yanga. Na ninaamini kama kuna kipindi ambacho tutakuwa mpata engagement kubwa basi ni kipindi hiki, na hiyo yote ni kazi ambayo Ali amekuwa akiifanya. Kwa hiyo binafsi nichukue nafasi hii kuweza kuipongeza management ya klabu ya Yanga chini ya Engineer Hersi Said kwa kuweza kuona hiki ambacho sio wengine tulikiona muda mrefu uliopita. Ana uwezo mkubwa sana na amefanikiwa kuweza kufanya mpira wa Tanzania au waandishi wa Tanzania au za Tanzania ziwe zinaangalia Yanga kama ni kitivo cha habari kwa sasa, kwa sababu amekuwa akitoa taarifa nyingi, pia amekuwa akiibua mijadala. Hasa comes kwenye hili jambo ambalo mtaka kulizungumza. Hiki ni kitu ambacho nafikiri nitegemea kuona redio zote kama sio waandishi wote wakikizungumza, kwa sababu ndio kitu cha kwanza ambacho kimeweza kutokea, na hakiwezi kutokea kama unakuwa hauna picha kubwa, na sio rahisi kuweza kufanya kama unakuwa hauna convincing power ya kuweza convince management. Sio rahisi leo kwenda kufuata wadhamini, twende rights na wadhamini wengine ukawaambia tuweke fedha leo tunakwenda kutafuta mchezaji ambaye tukio lake sometimes inaweza lisifike hata dakika 30 na watu wakaweza kuitika kwa muda wa siku moja, na ikatokea impact ambayo hata kwenye mechi, yani umati uliotokea katika uwanja wa KMC haujawahi kushuhudiwa mechi yoyote, iwe ni ya Simba against timu gani au iwe Yanga against timu yoyote. Hata mechi ya kufungia ligi ya Yanga ambayo cheza kule nani kwenye Isamuyo haikuwa na idadi ya watu. Kwa hiyo kumbe Hata wakati mwingine tunakuwa tunazungumzia watu waende viwanjani, kumbe ni namna ya kuweza kutengeneza ushawishi. Kwa hiyo imeonyesha kwamba watu wakishawishiwa washawishi. Lakini pia yeye ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kuanzisha hizi sijui leo ni DR Day, leo ni nini, ilienda baadaye mpaka Simba wakaja wakaiiga ikaweza kwenda. Lakini amekuwa ni mtu ambaye wakati mwingine akidili na kuwatetea wachezaji katika namna ambayo huwezi kuona na kuwa comfort na kuwapandisha. Kwa hiyo binafsi niseme huyu kijana ni hazina kubwa sana na amekuwa na uwezo mkubwa sana. Ni kitendo tu cha viongozi kuweza kumwamini, na mimi binafsi niwapongeze kwa sababu kama viongozi wasipokuamini maana yake huwezi kufanya kile anachokifanya yeye. Ukiona anafanya maana yake na viongozi nao wamegundua kwamba ana kitu ambacho anacho. Kikubwa tu ni washauri wazidi kumuongezea nguvu na kumsupport kibajeti ili sasa aweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu kwa uwezo alionao hata kwenye tukio tu lenyewe la kile cha wiki ya mwananchi unaweza ukaona ambavyo aliweza kufanya, unaweza ukaona ile arrangement yake, unaweza kuona aina ya utambulisho. Hakuna ambaye alitegemea kwamba angeweza kufanya kile ambacho aliweza kukifanya. Lakini leo hii utambulisho wa Aziz Ki ndio usajili ambao umefunga kwa engagement kubwa kuliko usajili wowote. Unadhani uliposti like zaidi ya 100,000 kwa muda mdogo, masaa 5. Hakuna mchezaji yeyote ambaye ameweza kufikia iko kiwango. Na Aziz Ki mtu ambaye tayari taarifa zake tulikuwa nazo muda mrefu kwamba anakuja Yanga na tulisha posti muda mrefu. Kumbe wakati mwingine sio tu kuvujisha habari za hizi timu ndio ifanye watu yaani wasiweze kuwa interactive. Ni namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza kitu. Kwa hiyo Ali amekwenda kuonyesha kwamba hata taarifa zikitoka za kuhusu usajili bado sio kigezo cha peji za klabu kukosa engagement. Ni kwa namna gani wewe msemaji au kitengo cha habari kinaweza kikabuni jambo jema la kuenda kuwafanya watu kuwarudisha katika mstari uliokuwepo. Sio, unaelewa sijui. Na hapa katikati itokea issue ya namba 6, mimi nilielewa alikuwa anazungumzia si kwa maana ya namba 6 pase, alikuwa anazungumzia namba 6 kwa maana ya kodi. Na hii nafikiri si mara ya kwanza kufanya. Alisha kufanya hata usajili wa Pacome alifanya. Na of course mahesabu yake alikwenda na baadaye ikitaka kuwa kama ni shutuma, lakini baadaye ikaonekana kwa ni kweli mtu ambaye alikuwa anafanya mazoezi na klabu alikuwa alisema ni mwalimu ambaye ameweza kutambulishwa. Na huyo usajili ambao ndio ulikuwa umechukua usajili mzima wa Yanga. Yaani ile kecha namba 6 ndio ilichukua usajili mkubwa wa Yanga. Simba walikuja na X Factor, ilifeli, ilishindwa, haikufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu sio tu kuleta ajenda, unaleta ajenda, unaitengenezea mazingira ya kuweza kuisimamia na kuifanya iweze kwenda bila kutumia nguvu. Kwa hiyo binafsi nimpongeze kwamba Ali Shabani Kamwe ni kijana ambaye amekuwa na uwezo mkubwa na amekuwa sasa hivi ndio ameteka soko la Tanzania. Sasa hivi ndio anafanya idara za habari zionekane zina thamani tena kwa kipindi hiki. Ndio anafanya klabu ya Yanga iweze kuuza. Utakuwa ni shahidi, most of the stories whether ziwe positive au negative zinazungumzia klabu ya Yanga sasa hivi. Ndio leading story kwa nchi hii. Ndio timu yenye mvuto kuliko timu yoyote. Ikiwa inacheza, ikiwa inafanya mazoezi, ndio timu yenye mvuto kwa sasa kuliko timu nyingine yoyote. Wachezaji wa Yanga ndio wachezaji ambao wanafuatiliwa zaidi kuliko wachezaji wa timu nyingine yoyote. The same na viongozi wake. Haya yote hayaji tu from nowhere, ni uweledi ambao yeye kama ni mkuu wa kitengo cha habari ameweza kufanya. Kwa hiyo kwa era hii mpya ambayo tuko nayo sasa hizi, ukiachilia hizo hela za nyuma, tunazungumzia wakina Kifaru, baadaye wakaja wakina Aji, wana heshima zao huko nyuma, wametengeneza vitu vikubwa ambavyo viko, lakini kwa kipindi hiki, era hii, maana yake unapozungumzia tafsiri nzima au unapozungumzia maana halisi ya kitengo cha habari katika soka la Tanzania kama sio Afrika, kwa sababu Afrika nzima haya mambo yani yako Tanzania tu. Leo nikwambie, uniambie msemaji wa Ali waweza hata usimfahamu Mamelodi, hakuna. Kwa hiyo ukizungumzia yule leading wa Tanzania, maana yake ndio leading wa Afrika. Kwa hiyo Ali ndio kioo kipya cha namna bora ya kuweza kufanya usemaji na kuweza kubrand chapa ya klabu na kuweza kufanya ushawishi ambao anatumia maarifa makubwa sana kuweza kufikisha ajenda na kuweza kuwakonka au kuwashawishi watu wengi kuweza kusupport.
Sawa, umezungumza kwa urefu sana kuhusiana na msemaji huyu Ali Shabani Kamwe. Swali la mwisho kuhusiana hapo panapohusu wasemaji, Watu wamekuwa wakilinganisha anachokifanya Ahmed Ally kwa upande wa Simba na anachokifanya Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans. Mzani wako wewe unaelemea kwa nani?
Hapana, yani ni vitu viwili tofauti. Na vitu viwili tofauti wakati mwingine anyway unaweza ukasema pengine nitakuwa ninamdogosha Ahmed kwa sababu timu yake haijafanikiwa. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ni factor ambayo pengine inaweza ikawa isiwe ina impact. Lakini ukizungumzia kwa maana ya arrangement, ukizungumzia kwa maana ya coordination, ukizungumzia kwa maana ya kulead zile page, interaction na kila kitu, Ali yuko mbali sana. Unajua iko hivi. Leo hii hata kama hizi Simba na Yanga ni kama kwenye mziki au kwenye vitu vingine vyote hivi, si ndio? Hata kama leo hii Simba ungekuwa anamtumia Vuma, bado tu angelinganishwa na huyu wa Yanga kwa sababu ni timu mbili. Yaani obviously watu wa Simba hawezi kupenda kitu cha Yanga. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, lakini kwa maana ya yale maarifa na uwezo wa kuweza kuratibu na kuweza kusimamia hizi idara na kuweza kufanya interactions na kufanya hizo kubwa, Ali Kamwe ana akili ya pekee yake sana. Ana uwezo tofauti sana, yuko mbali sana. Huwezi kumkompea na mtu mwingine yoyote katika hili ya kwenye hili eneo la ubunifu, eneo la kufanya hizi kuorganize, eneo la kufanya kuweza kutengeneza agenda, kuweza kuzisimamia, kufanya ushawishi. Yupo katika dunia ya peke yake, huwezi ukamkompea na msemaji yoyote kwa maarifa alionayo na akili alionayo. Lakini mwisho wa siku kwa sababu ni Simba na Yanga, patatokea hivyo kwamba Simba Yanga.
Ikikubidi kila mmoja uweke kwenye eneo lake, Ali Kamwe anakaa wapi na Haji Manara anakaa wapi?
Hizi ni era mbili tofauti. Hizi ni era mbili tofauti. Yaani ni era mbili tofauti. Haji Manara alikuwa na wakati wake ambao umeshapita sasa hizi kutokana na level ya mabadiliko. Unajua dunia inabadilika. Ni kama leo uje uniambie TX Moshi William alafu nimchukue na Diamond Platnumz, uniambie nianze kuwalinganisha, itakuwa inakosa maana. Au si Marijani na nani, kwa sababu ni eras mbili tofauti. Hawakufanya kazi katika kipindi ambacho sawa, kipindi kimoja. Watu washabadilika, vizazi vimebadilika, sawa, mwenendo wa mpira wenyewe umebadilika, response iko tofauti, namna ya kuchochea, teknolojia imebadilika, vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo kipindi hiki tunachozungumzia, Ali ana kipindi chake, ana ufalme wake. Haji alikuwa na kipindi chake na ufalme wake. Kwa kila mmoja atabakia kwa kwenye sehemu yake kwenye kile alichokifanya. Sasa siku Ali akija kumaliza kazi yake, ndiko unaweza ukaja ukafanya comparison, ukaja kwa wakati wote. Leo tunazungumzia kuna wakati wa Pele, Maradona, wakina Ronaldo, wakina Messi, ni nyakati. Leo Messi wale hayupo, wapo wengine wakina Haaland wanaingia kwenye nafasi yao wanaendelea. Kwa hiyo ndivyo, hiki ni kizazi ambacho cha hawa wakina Ali Kamwe, wakina Masanza, wakina Mediali, wakina Chukuchuku, wakina Shimuibwe, ndo iko ambacho kinaendelea. Ni kama hata kwenye uchambuzi sasa hizi, si ndio? Hizi ni zama nyingine. Leo huwezi kuzungumzia kwenye uchambuzi unamzungumzia sio Ali Mayai, unazungumzia sio Edo Kumwembe, sio Dominic Salamba, hakuna. Sasa hizi wapo vijana wengine ambao ndio era yao, wakati wao wanafanya. Kwa hiyo mimi leo huwezi kunikompea na Hansi, yeye yupo kwenye era yake, wana namna yao kuweza kufanya na wana ushawishi wao. Sisi tulikuwa tuna kipindi chetu kimeshapita. Kwa hiyo kila kitu kina wakati. Huu wakati ni eras ya Ali Kamwe, ndio ameshika game na ambaye akifanya vizuri.
Sawa, Chief, tunashukuru sana, umetupatia madini ya kutosha kuhusiana na eneo hili la usemaji.
Nashukuru sana.
Sawa.